Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwela msa Kiislamu. Baada ya ramsa, chamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ivino haluse simleterani masomo matatu ya mpumu. Somo da kwanza ni kulagula mpumu kwa mwana mdodo. Chongwa chipate matawi ya mwisho ya kulanga ya mti ukwitangwa mpikapendo, nuwahe manyasi ayo kiasi, alafu nukakaule hamira kiasi au levito, nouvitwange kwa pamoja, ihamira pamoja na manyasi ano ya mpikapendo. Unayatwanga nuyaleke kwa muda kiasi. Unaleka kwa muda kiasi, ukeza nuze uyachuje, alafu ugaluke kwamba wamwinka mwana yuja kiasi cha mkamshi umwenga, kiasi cha mkamshi umwenga kwa siku matatu. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, mwana huyo ahona mpumu hizo. Upande wa kaidi, ambaye somo da kaidi kwe itiba ino ya mpumu, ambaye ino yahusu mtu mjima hata na mwana. Chongwa chikaule mahembe ya mbuzi beberu au vulata, mahembe maidi ya mbuzi beberu au vulata. Baada yaho mahembe ayo na chiyasome moto, chiyasome yashe vedi, yagaluke makala. Baada yanagaluka makala, chiyasage yagaluke unga. Chinasaga niyo yagaluka unga, chahanganya na asali, chahanganya na asali, chaikologa vedi. Chinamanya kwamba ihanganyika vedi, chongwa chitumikire kuja au kunywa iasali iyo. Chongwa chitumikire mikamshi mitatu kwa mtu mjima, mtondo na mwalagulo. Kaneva ni mwana ongwa atumikire mkamshi umwenga kwa muda ya wiki imwenga. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.